Dozen Selection.
Labda kama niko mjini, lakini mara nyingi nakuwa naagiza nyumbani.
Okay.
Yes.
Chakula gani na chakula gani ambacho pia mara nyingi ulikuwa unapenda kwenda kula kwa Shilole?
Kuku makange na ugali. Ewa.
Okay. Nasikia wewe mboga mboga za majani upendeleagi kabisa, labda zitachafua utumbo.
Napendelea sana kitu ambacho sili ni maharage tu, lakini mboga zingine zote nakula.
Kwa nini wewe upendi maharage?
Kwa sababu nina shida ya tumbo kila maharage.
Okay.
Yes.
Sawa. Mmoja kati ya watu ambao pia labda pengine unamtizama kwa jicho la kipekee Shilole, upambanaji wake hasa kwenye biashara yake, ungemzungumzia kwa namna gani katika watu, wanawake ama msanii mwenzako labda kwenye hili?
Naweza nikasema Shilole ni mmoja ya wanawake ambao ni superwoman kwangu, wanawake wapambanaji, aliokuja kukomaa na jiji kweli. Maanake kila wakati anakuwa anatafuta namna ya kuweza kujiboresha na kufanya vitu vizuri zaidi kwenye mziki na pia kwenye biashara. Kwa hiyo tunashukuru mpaka amefungua Shishi Food Dodoma pia. Kwa hiyo ni mpambanaji, na ukiona mtu kama yule na ana watoto wake wanakuwa, anaishi so na bado anafanya vizuri kwenye mziki, ni mtu ambao ni kioo cha jamii ambao anaaminika kabisa. Inatupa motisha sisi kama sisi pia kuendelea kupambana na pia kuingia hata kwenye biashara.
Okay.
Yes.
Unatamani kuingia kwenye biashara ya chakula kama alivyofanya dada yako Shilole?
Hey, huo ni mtihani kidogo. Amuona Shishi yuko hapa kila saa. Sasa mimi kidogo sio sitaki kuchafuka.
Hutaki kuchafuka wewe.
Mimi kwa bahati mbaya tangia nimeingia kwenye uigizaji inachukua muda wangu mwingi sana. Kwa hiyo itakuwa ngumu mimi kuweza kusimamia biashara ambayo inanihitaji mimi niwe pale muda wote au muda mwingi. Yes.
Kwa ubizi ulionao labda Mimi Mars, unapata nafasi ya kuingia jikoni kweli na kuandaa chakula, kuandalia chakula familia?
Mara moja moja weekend ikiwa si shoot. Yeah, so sio mbaya.
Wanasema wanawake warembo wa aina yako huwa ni mara chache sana kuingia jikoni.
Jamani, sio kweli, sio kweli. Urembo ni huu maridadi mnaona hapa, lakini nyumbani hamna kitu kama hiyo.
Wanasema hata wigi inaweza likaungua jikoni.
Ukinikuta nyumbani, yani sio hichi kitu unachokiona hapa, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanya vitu vingi na tunafanya kila kitu.
Okay.
Tunafanya kila kitu.
Sawa, tukipata nafasi ya kuzungumza na wewe, ulipata tuzo kwenye The Orange, by the way, ni una deserve.
Yes.
Tunaona jinsi ambavyo unafanya vizuri kwenye tamthilia ya Jua Kali. Imekupa nini ama imekupa picha gani tuzo ya ambayo pia umeipata kama mwigizaji bora wa kike kupitia tuzo za Orange?
Kwangu mimi imenipa motisha kwa sababu ukiwa umeingia kwenye industry alafu ni mgeni alafu unakuwa unapata tuzo, sio kwamba wewe ni bora kuliko wengi, lakini kwamba watu wengi wanakuangalia na wanatizama kazi yako na wanafurahishwa na unachokifanya, na ndio maana wamepiga kura. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninakuwa najidoubt sana haswa kwenye uigizaji, na kila siku najaribu kujifunza vitu vingi. Sometimes nikijiangalia mwenyewe kwenye Jua Kali naona mbona pale ningeweza kufanya kitu bora zaidi, lakini nashukuru kuona kwamba Watanzania wanaona mimi nafanya kazi kubwa zaidi kuliko mimi ninavyohisi. Kwa hiyo inanipa motisha na inanipa nguvu ya kuendelea kupambana.
Nani kupigia simu siku ya kwanza ambapo pia baada ya kupata tuzo?
Nani alinipigia simu?
Mtu wa kwanza kukupigia simu, I mean.
Rafiki yangu wa karibu.
Okay.
Yes.
Kwenye timu ya tamthilia ya Jua Kali.
Oh, kwenye Jua Kali alianza Lamata. Of course, boys kubwa, alifurahi sana na mimi pia nilikuwa nimefurahi because ingekuwa sio Lamata, sidhani kama Watanzania wangeweza kuona kipaji changu cha uigizaji na kuweza kunipa kura.
Okay.
Yes.
Yaani hongereni tena pia kwa mara nyingine tena na tena.
Asante.
Hongera pia kwa familia ya Mdee.
Shukrani.
Okay.
Naelewa unamaanisha nini. Asante sana, tunashukuru.
Kanaendeleaje katoto?
Yuko vizuri, anapambana, imani.
Okay, kanaitwa nani? Imani.
Yes.
Kwa nini Imani? Labda amekwambia Vanessa, labda kwa nini Imani?
Naamini kwamba ni mtu anatoa jina kwa namna ambayo angependa message ya mtoto wake iweze kuwekwa duniani. Kila mtu kwenye familia yetu sisi ni watu ambao tunachagua majina kidini sana, kuendana na namna ili mtoto asije akapata madhara huko mbeleni. Kwa hiyo naona Imani ilimfaa mtoto wake, na hisi labda imebebana na kitu ambacho alikuwa anapitia labda msimu huu ambapo alikuwa ana ujauzito. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na definition yake, lakini yeye kunieleza kabisa kwa nini kaamua kumuita mtoto Imani hajaniambia bado.
Yeye Rotimi anamuita jina ile ile Imani au?
Yes, Imani hiyo hiyo.
Okay.
Yes.
Anajua maana neno Imani.
Of course, ni faith kwa Kiingereza, kwa hiyo ni alafu wale ni watu wako kwenye dini sana. Kwa hiyo naamini hilo ndo jina waliona liko bora.
Kupitia maisha ambayo pia anaishi dada yako Vanessa MDEE kule na mumewe ambaye pia ni Rotimi. By the way, hawajafunga ndoa, tuseme ni mzazi mwenzake. Wanakuinspire kwa namna moja ama nyingine, labda na wewe kuingia kwenye kuwa mama, kwa sababu Mimi Mars hatujawahi kusikia hata akigusia gusia siku moja labda kutamani kupata mtoto.
Na Natamani, lakini najipa miaka mingine michache kidogo mbeleni. Yeah, bado kuna kazi kubwa nataka nifanye kwenye sanaa ili niweze kuchukua break hiyo ya mwaka mzima na kupotea kwenye game, kuanzisha familia.
Mtoto huyu ni wa pili sasa kwa Vanessa na hatujapanga safari za kuja kuitambulisha nyumbani, na imani pia Rotimi hajaja kutambulishwa nyumbani, ingawa pia ni mawasiliano ya hapa na pale yapo.
Yeah.
Vipi mama anasemaje?
Mama anaendelea vizuri, wanaongea naye kwenye simu, wanaongea sana, wanachat, wana video call, yani ni shoga yake naweza nikasema. Kwa hiyo wanazungumza sana, lakini kwa changamoto mbili tatu kidogo ndo maana mama ameshindwa kwenda kule na pia wao wameshindwa kuja huko, lakini naamini labda mwakani wanaweza wakafika.
Rotimi yeye anatamani sana kuja Bongo.
Of course, alishakuja ile mara ya kwanza lakini hakukaa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuzunguka hata kwenda Arusha, lakini wana mpango huo wa kuja. Walikuwa na mpango lakini ndo imani akatokea, kwa hiyo wakabidi wa pause kidogo. Yes.
Vanessa anasemaje labda ka imani anavyokaonaona labda ni tabia za Rotimi mwenyewe, ingawa bado kachanga kwa kuangalia angalia.
Kachanga sana. Hatuwezi kujua.
Najua wakina mama mara nyingi waga wanajuaga katoto kakizaliwa anavyonaona jinsi ambavyo kanavyocheza cheza kitandani akikanyonyesha pale, kuna namna anaona ona kuna vitu fulani ambavyo vi element vya baba labda vya mama.
Naam. Anaona kote kote, anasema vimechanganyika kote kote. Leo anafanana hivi, kesho anafanana hivi. Kwa hiyo kwa sababu ni mchanga tumpe muda kidogo.
Okay.
Yes.
Mtoto wako wa kwanza unatamani awe wa kike au wa kiume kama Mungu akikujalia tena?
Nahisi wa kiume.
Wa kiume.
Yes.
Okay, na yeye jina labda umeplani au mambo ya imani pia?
Hapo pagumu, sijajua bado. Hapo bado sijajua. Nahisi nitalipata jina wakati akiwa tumboni tayari.
Okay.
Yes.
Sawa. Umekuwa busy sana na career yako ya uigizaji sasa hivi. Ni kitu ambacho pia kimepelekea hata mashabiki zako wa muziki wa miss pia kupitia career yako.
Sana.
Una maintain vipi? Watu wanatamani kusikia labda ngoma kwa Mimars, lakini pia Jua Kali imekukeep sana busy.
Ni kweli. Na ndio maana nikawatolea ngoma mbili Disemba, Mikasa Sukasa na OO featuring Bades. Na mwaka huu nina mpango wa kufanya vitu vingi sana kimziki, kwa hiyo sitowaangusha mwaka huu.
Unajua Mimi Mars ana mpango kuachia mapiano.
Kweli?
Umekuja. Yes, ipo katika plan.
Ulikuwa unaogopa sana kuachia mapiano.
Sana. Mimi kwangu nilikuwa na, kwa jinsi nilivyokuwa naona amapiano zinazotoka za Bongo, nikaona mimi muziki nitaweza kuimba kweli. Lakini ni kwamba nilikuwa sijapata producer ambao angeweza kunitengenezea beat ya piano ambao itaendana na uimbaji wangu. So nilivyokuwa nimeenda kwa Black Boy Beats, amenipa beat kali, nimeweza kuingiza sauti, nimeisikiliza, nimeona kumbe na mimi imo.
Umo.
Kwa hiyo hivyo, yes, muisubirie.
Okay.
Yeah.
Wanasema ni mziki fulani wa Big G sana, yani ni mziki wa muda mchache sana. Huoni kama utakuwa unapoteza mashabiki?
Wewe unaona kama ni mziki wa muda mchache huo?
Eh?
Wewe niambie wapi sasa hivi unaenda hamna mapiano. Hapa sasa hivi nakupiga hapo nyuma ni nini? Mapiano ipo sana. Yaani ipo sana sana sana, ina kama labda miaka mingine 5 yani.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, sisi tukuache ukapumzike, najua maandalizi ya kwenda kwenye Jua Kali nini yanaendelea.
Yanaendelea.
Hivi sorry, la mwisho. Tamthilia ya Jua Kali inakubana wewe kuigiza kwenye tamthilia zingine?
No, hapana.
Unafanya tamthilia gani nyingine sasa hivi?
Sifanyi. Ni mimi mwenyewe tu maamuzi kwamba sijataka kuchanganya vitu. Kwa hiyo nitasubiri mpaka Jua Kali itapoisha, then nitakuwa tayari kufanya kazi na tamthilia zingine au movie zingine hivyo. Yes.
Okay. Okay. Asante sana.
Shukran. Asante.